Ah, mke wangu, mbona unanipigia simu wakati nimefika nyumbani?
Wewe unajifanya una akili nyingi kunizidi eh? Sawa, endelea na hiyo tabia yako. Mchana kutwa simu yako haipatikani, umekuja kuiwasha wakati umekaribia kufika ndani hapa.
Mke wangu, kwani umeniuliza sababu iliyopelekea mimi nisipokee simu zako mpaka unanilaumu namna hiyo mke wangu? Kwanza ungenipokea kwanza, ukaniuliza habari za kazini, huko kazini kumekwendaje, ungeniandalia maji ya kuoga, nioge kwanza. Hivi unajua ni kiasi gani nimechoka? Mbona unaniongezea mzigo mzito zaidi?
Ha? Yaani unataka uandaliwe maji uondoe uchovu? Uchovu gani kama sio uchovu wa kulala na mawala zako huko? Ha? We vipi? Na hiyo simu yako uliifunga kwa sababu gani?
Sawa, ngoja niende zangu chumbani.
Kiukweli simu za mke wangu huwa zinanichosha sana, ndio maana huwa naamua nifunge tu simu nije niwashie huku huku karibu na nyumbani.
Hivi we mwanaume, mbona unanifanya mimi kama sina akili vile? Yaani unanichukuliaje sijui yani. Kwanza pale mchana nimeongea na wewe umekaa kimya. Unanionyesha dharau ya wazi wazi eh? Kwa hiyo unanifanya mimi kama boya wako humu ndani, si ndio maana yake? Kila kitu nikufanyie, alafu wakati huo huo nakuongelesha unanikalia kimya. Hivi unanitaka nini lakini? Alafu siku hizi unaona umebadilika kama nini? Kwanza unachelewa kurudi hapa, unakuwa na mawala zako huko, alafu ukirudi hapo unajifanya unataka ufanyiwe service. Sijui nikuwekee maji ya kuoga, nikuwekee chakula, wakati huko umejichosha na wanawake zako. Alafu nakuongelesha unakaaga kimya tu hapa. Hivi usiku hapa saa hizi unakuja unalala kimya kimya. Alafu mimi nakaa na nani yangu moyoni, ndio unajisikia raha hivyo eh? Kwa hiyo lengo lako wewe mimi nife na ugonjwa wa moyo au kitu gani? Yaani wanaume wengine yani basi tu, yani ningejua kama ninakuja kujileta katika stress ndani ya ndoa namna hii, hata nisingekubali. Sasa ndio biashara gani, ndio maisha gani haya tunaishi sasa? Wewe ukiwa kazini kule hata simu upokei. Na nikikupigia upokei, unazima kabisa simu yenyewe kwanza. Ina maana simu zangu mimi unaona kero, si ndio manake? Kwa sababu gani? Una mtu wako pembeni ambaye ndio unamjali moyoni mwako na sio mimi mke wako. Ndio uniambie kabisa kuanzia leo hivi, unataka kuendelea na ndoa na mimi au umeshaamua kuwa na huyo mwingine? Ndio nataka jibu hapa hapa leo. Mimi nishachoka hivyo, nikwambie kabisa, nimechoka. Nikwambie kabisa kieleweke. Kama vipi basi unataka tuachane, bora tuachane tu. Manake hapa naona tena ishakuwa shida. Yaani wewe mwenzangu uko na raha, unakula chakula chako huko kinashuka vizuri, lakini mimi huko nabaki na jaka moyo kwa sababu gani? Mimi nishachoka hivyo. Hivi kwani wakati unanioa mimi ulikuwa unanichukulia kwamba unaoa usigeli wako au ulikuwa unanichukulia mimi kama mke wako? Na kama ulikuwa unanichukulia mimi kama ndo unanioa ndo nitakuwa mke wako, mbona saizi hata simu zenyewe inakuwa shida? We hapa jana umerudi hapa, umezima simu yako mchana kutwa kule, umekuja kuwasha wakati umeshaingia ndani hapa. Kwa hiyo mniona mimi kama bwege, yani kama mjinga fulani ambaye sijielewi, si ndio eh? Kwa hiyo mimi simu zangu zinakukera sana, ndio maana hutaki kuzipokea, ndio maana yake. Sasa ndio nakwambia hivi, ndio kieleweke, kama mbwai iwe mbwai. Na unavyojua kunionyesha dharau sasa. Yaani hapa nakuongelesha muda wote umekaa kimya kama vile unisikii vile. Yaani hapo kichwani kwako unawaza tu awala wako kule. Unawaza tu wanawake zako kule. Wala hutaki hata kunijibu yani. Poa. Sasa mimi napanda kitandani nalala, lakini kesho kitaeleweka.
Ah, yani hapa ngoja nijitahidi hapa, nijiandae fasta fasta hapa ni wai zangu kazini. Sababu yani da, naona kichwa kimekuwa kizito kweli. Sijalala vizuri kabisa jana yani da. Yani nina usingizi balaa. Huyu mwanamke anaongea sana jamani, anaongea usiku mzima. Mungu nisaidie mimi. Ngoja tu nijitahidi ninawe hapa haraka haraka nioge niwahi kazini.
Ebu naomba unijibu maswali yangu yote ya jana, usijifanye unaondoka kinyemela hapa. Hivi ni nini hatima ya ndoa yetu we mwanaume? Mbona hueleweki lakini we mwanaume? Kwani mimi kwako ni nani?
Na unanichukuliaje kwanza? Hivi ni nani anayekupa jeuri hiyo kiasi kwamba cha kuanza kunidharau mimi na kunichukulia kama sijui kitu gani sijui? Ni nini lakini?
Mke wangu, hebu niache niende kazini tafadhali.
Hapa hata uondoke hapa. Walai tena huondoki nimekwambia.
Nitaondoka na hutaamini. Nadhani hujawahi kuona nikitumia nguvu zangu. Umenizoea sana wewe mwanamke, na usinifundishe kupiga kwa sababu sio kawaida yangu mimi kupiga. Sio tabia yangu, lakini usinifundishe. Manake hata wadogo zangu wote wanajua mimi huwaga sipigi mtu. Hata wao sijawahi kuwapiga. Kwa hiyo usinilazimishe wewe mwanamke. Oho. Halo, mlinzi, fungua geti hapo mara moja. Nataka nitoe gari hapa niondoke zangu kazini mimi. Wewe mwanamke, hebu usinitafutie matatizo mimi. Usinitafutie matatizo. Sitaki kesi mimi asubuhi yote hii. Nimekwambia toka hapo mbele ya gari. Mimi nitaondoa gari nikugonge. Mimi sipendi wanawake wapumbavu. Toka hapo mbele ya gari sasa hivi.
Nishasema hapa wala sitoki. Sitoki na huendi popote. Kama unataka nigonge hapa hapa. Siendi kokote. Siondoke hapa mbele ya gari hapa hapa. Usiondoke hapa.
He? Hebu ondoka mbele ya gari. Naanza kuhesabu 1. Ondoka 2. Ondoka 3. Wewe unijui wewe. Sasa naanza kuendesha na kuletea hapo hapo mwilini. Ebo, mbona mwenyewe umetoka? Wewe unaniletea upumbavu hapa. Yaani wanawake wengine bwana. Yaani sijui wanataka wapendwe vipi yani. Yaani wanakuwa kero kweli, yaani mpaka hata najuta kuoa msichana wa jinsi hii. Ah, hapana jamani. Yaani sio kwa stress ninayoipata mimi. Yaani hapana. Hii imezidi sasa. Amenipotezea muda wangu hapa, nilikuwa nimepanga niwahi vizuri kabisa kazini. Ah, potelea mbali.
Haya, na wewe bwege, kwa nini umefungua geti? Kwa nini umefungua geti?
Huyu mwanamke tayari ameshakuja hewani tayari. Naona hapa ameshaanza kutuma message tena WhatsApp. Anaanza habari za saa hizi. Ah, hapana isee. Yaani lazima ngoja nizime simu kabisa. Hapana. Na maana najua nikimjibu tu hii tayari ataanza kukumbushia maswali yake ya kipumbavu yale ya usiku yale. Sitaki kabisa, acha nizime simu. Unajua nini rafiki yangu? Huyu mwanamke ameshaanza. Yaani mke wangu, hapana. Mimi sitaki stress saa hizi. Yaani hapana, yaani anaongea sana. Yaani huwezi amini, mimi usiku mzima sijalala. Anaongea tu mambo yake ya kipumbavu. Hapana, yaani analeta stress sana. Mimi sitaki stress saa hizi. Kesi zake huyu mwanamke haziishi. Yaani sina amani kabisa na ndoa yangu sasa hivi. Mwanzoni wakati wa uchumba hakuwaga hivi. Hakuwa hivi kabisa, huwezi amini. Yaani najuta sana kuoa mwanamke wa jinsi hii. Yaani nampenda sana mke wangu, lakini jinsi alivyobadilika sasa hivi, hapana, sina raha kabisa. Sina amani na ndoa yangu kaka. Yaani hapa ningemjibu tu hii message, angeanza kukurupusha viporo vyake vya kesi zake zile za usiku na asubuhi. Yaani mimi nishamchoka kwa kweli, nimeshachoka. Halafu ndoa yetu ndio kwanza changa rafiki yangu. Ndoa bado changa kabisa. Hebu fikiria, asubuhi wakati nataka kuja sasa ofisini huko, amenizuia pale, ananizuia kabisa nisiondoke. Ha? Sasa unadhani nafanyaje ndugu yangu? Kisa nini? Anaanza kukumbushia maswali yake ya asubuhi ya usiku ule uliopita. Yaani maswali ya kipuuzi kabisa yani. Ah. Sasa nilipolazimisha kuondoka sasa, nilipolazimisha kuondoa gari, akaja kusimama mbele ya gari. Eti anaona ni bora afadhali tu nimuue. Hebu fikiria mwanamke wa jinsi hiyo ndugu yangu. Yaani hakuna amani kabisa nyumbani rafiki yangu. Na huyu ndiye aliyefanya mimi nianze kupenda kwenda kuangalia mpira. Unafikiri ni kweli napenda mpira rafiki yangu? Sipendi, ila tu najaribu kutafuta namna ya kupoteza muda tu. Ah, yani ndugu yangu nateseka sana mimi yani. Da, maskini. Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Ngoja saa hizi niwashe simu kidogo. Labda kwa kuwa dakika chache zimepita hivi atakuwa amekata tamaa. Hebu ona mateso gani yanapata rafiki yangu. Ah. Bwana.
Yaani hapo hapo tu ile kuwasha simu tu message inaingia rafiki yangu. Ah. Anasemaje kwani? Anauliza vipi, mbona umetoka hewani mara tu baada ya kuona text yangu? Aha. Sasa wewe mjibu, mtumie SMS. Mwambie kifurushi kimeisha, sina MB. Okay, tayari. Tayari eh? Ah, katuma meseji nyingine tena hapa. Anasemaje? Anasema fungua data, nimekuunganisha bando. Du, tena la mwezi mzima rafiki yangu. Da, hiyo ngoma kweli shughuli. Eh bana eh. Ah, ngoja tu nimjibu. Namjibu tu. Sasa hapo unamjibu vipi? Namjibu nikifungua data simu ina 6% tu, itazima sasa hivi na umeme huku umekatika mke wangu. Ehe, sawa sawa.
Ha? Hivi mbona huishii sababu we mwanaume? Haya basi ngoja nikupigie sasa. Halo. Haya. Hivi mbona muongo muongo wewe? Yaani mimi nakupigia unasema umeishiwa MB na kutumia bando unajifanya una chaji. Hebu tuheshimiane. Hukuniambia habari ya chaji mimi. Hivi mwanaume, mimi nimeshakuelewa, najua sana unakwepa kuchati na mimi. Hivi na hao malaya wako wanaokufanya uwe bize hao siku zote, mwisho wao unakuja. Na wewe mwanaume wewe, mimi nakwambia wewe utakufa mapema. Kweli kabisa nakwambia utakufa mapema wewe. Mimi hivi ulinikuta niko mzima wakati unanioa. Sasa ole wako unilete magonjwa hata kaswende tu, ndio utamjua baba yangu yukoje na atakavyokufanyia kazi sasa. Yaani hao malaya wako mbwa wako hao wameshakusaulisha mpaka wosia wa baba we. Wakati tunaoana. Maisha gani haya unaniletea mimi? Mwanaume gani sijui wewe hata ujielewi kabisa.
Ah, bwana, mimi nimeamua bora nikate simu. Nakata. Ananiuzi sana. Ah, huyu mwanamke sio siri, sijawahi ona mfano wake. Ah, ona sasa, ameshatuma meseji nyingine hapa hapa. Ehe, hebu soma. Anasema asante, tutaonana jioni ukija, ninakusubiri. Sasa sikiliza rafiki yangu, huu ni uamuzi nimeuamua mimi mwenyewe moyoni mwangu. Nimeamua bila kushawishiwa na mtu yeyote. Yaani nimeamua na hakuna mtu wa kunisitisha wala kunivurugia uamuzi wangu. Hiki nilichokiamua ndo nitakachokifanya. Ehe, vipi rafiki yangu, wataka ukampe taraka? Hapana, sioni sababu ya kufanya hivyo. Ila nilichoamua, ninaondoka hivi hivi jinsi nilivyo na nguo zangu hizi hizi, wala sirudi nyumbani, sifuati kitu chochote kule nyumbani. Ninakwenda kupanga sehemu yangu mwenyewe. Nitakwenda kwenye apartment yangu mwenyewe. Nitapanga peke yangu huko na nitaishi peke yangu. Sihitaji mwanamke wala mwanaume yeyote. Nitaishi mwenyewe. Acha nikae mwenyewe. Mimi naona hiyo ndio njia ya kunisaidia moyo wangu nisije nikafa mapema. Sirudi tena nyumbani tangu leo, ndio mwisho. Nilivyoondoka leo ndio basi. Ah, kweli rafiki yangu una maamuzi magumu ese. Da,